Aliniongelelea vibaya kwa mamangu. Mi sijui nini nakwanga mbaya na mandugu kweli, na bado tu mi nawasaidia. Hakuna kitu ya kuambia mamangu vitu za ubaya. Na nikiwa hapa Nairobi tumekaa na mamangu hapo before nipate nyumba, natuma pesa ya food. Mnatakanga msaidiwe aje? Bado mi ndo nilimbuyia ID. Hakuwa anapata ID. Sistangu ni sistangu, but akona jina za Kiislamu. Okay, sawa. Hatushare baba. Lakini tunashare mama. Ukiniuliza kati ya baba na mama, nani muhimu? Naweza chagua tu mama, juu mi sijui mapenzi ya baba, sijawahi ona baba yangu. Sijui. Mi najua mamangu ni mamangu na ndo babangu. Mi sasa najua mama ni kitu ya maana sana. These people can drain you. Hata pesa si shida pale imefika. These people, I'm trying to show them ways. Sistangu ametafuta ID one year party. Nikachukua do. Nikamwambia mamangu, chukua hii pesa utafutie sistangu ID. Sistangu akapata ID. Nilipeana do. Despite kuniraruria passport, akapata ID. Nikambaia kazi. Though hiyo kazi mpeleki poa. And I had a plan. Nataka kufungua shop fulani nimweke, but huyu sistangu anakuanga weird. Sijui anataka nimfanyie aje. Ni sistangu mdogo. Naweza tamani tu achanuke kama mimi. Ashike hiyo barabara. Sijazaa watoto wawili, niko na mmoja. Niko na mtoto mmoja na nimechanuka. Mbona yachanuki? Mbona sistangu achanuki? Kwani aliumbwaje? Na mimi niliumbwaje? Mbona mimi ni mgumu? Mbona mimi na fight? Mbona mimi na fight? Mbona mimi si lose hope? Nikienda mahali kubuy kitu na wabaia wote. Wote. Nywele wote. Hata yeye. Hata kama havai wig nampea do, enda ushukwe. Shida. Sijasema niko na shida. I'm okay as you can see me. I'm not begging for money. I'm not begging for bread. I'm not begging for nothing. Issue ni family. I have to take care of my son, of my mom, of my sister, of my sister's daughter, myself. Sister yangu anaishi karibu na mamangu hapa na hapa. In fact, hata pikangi kwa nyumba yake. Anaendanga kukula kwa mama ndo aende kulala. Sawa? Mi niko mbali. Place niko nikipanda Uber nalipa so 6 ndo nifikie mamangu. But the funny part is mamangu akikuwa mgonjwa, mimi mwenye niko hapa nitafika mbele ya sister yangu. Na sister yangu peli yako ni place ya kutembea. I can't drop them. At the end of the day they are my family. Mi sitaipata shida. Ushaisikia penye issue inafika inasemekana pesa isaidii. You have that money but haikusaidii. I know family can drain you, but what can I do? Niliumbwa tu na roho mzuri tu. Siwezi drop familia yangu. Siwezi drop mama yangu niseme akufe. Wacha akufe. Ile siku atakufa ndio utajua umuhimu wake. Pele alinilea akanifikisha hapa, pengine ndo najaribu. Ile kidogo ninacho ndo tunashare. Okay? It's just that what hurts me ni tuko watatu but mi peke yangu ndo nakuanga available. Sijui kama mnanielewa. Brother yangu akwangi available. Hata nikimuongelesha sahi, nikimchat tu sahi, ataniomba do. Na ni mkubwa wangu. Nataka niuze hadi mkundu. Niuze matako ibomoke yote. Mnataka niuze mpaka roho. Nijipeane kwa shetani ama nifanye nini?
Deadly deadly.
Hebu nimetoka kazi nimechoka sana. Eh. Ah. Mjini smart hapa Faiza kuna kunyaka siku. Sasa kuna kunyaka safi sana. Modern IG, what's up? Chakula kimeiva. Tukaweza kula chicken, rice. Mimi niweke hiyo tomato stew vizuri. Stew. Stew mingi. Connect na Majis. Enda mtext Instagram ama TikTok. Majis okay. Nilikuwa hapa live nimetoka. Haya, let's go girls. Oble, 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 oble. Sasa nyinyi nitawaandika kazi.
Utaandikia kukuletea moto.
Eh. Ah, hey. Hey, nina flip aje. Hey. Oh my God.
No, sijui nimempeleka usi akaekewa maji. Kutoa mtu amezoea geto ni ngumu. Ai, ui, nifanyaje mimi? Mimi nitakuwa chizi bana. Aezi amba mamangu ni kichwa ngumu. Ai. Hata nimeachia mtoto wa sister yangu katikati kumshuka. Ui. Nimekaa kwa hiyo hosi, ameongezewa maji, ameongezewa maji. Nikaulizwa daktari, hii itaisha sasa? Akaniambia wewe unaweza enda, akimalizia tutakuambia. Kesho mtoto wangu anaenda shule, sitaki ya miss shule. Mambo kama mama. Poa, rada. Uko sawa kweli? Ai. We, mimi nimetoka kupeleka mkoro usia akawekewa maji, akawekewa hadi maji. Mi sijui, mi nimeenda hapo vizuri. Jana tulikuwa naye vizuri. Nika sawa, nikoi. Nikasema tulikuwa tumeenda naye. Nikaambia Mokoro, jama hawezi kubali kulala huku. Na the more time inaenda kuna quality baridi pia, unaona? Acha tu mimi niende nyumba. Nikafika na kichwa pia ilikuwa inaniuma, sisikii poa yani, mambo ni mingi tu sijasema. Mimi nikafika home, nikadoze, mamangu akanicall, nimefika fiti, nimefika fiti. Leo asubuhi sister yangu akakuwa ananipigia ati anataka niende nishuke Latifa, hizo ma lines tu. Sasa mimi sikushika simu, baadaye ndo nikacall Mokoro. Akaniambia kwani umeniblock? Nikamwambia mbona nikublock na tujakosana. Akaniambia sister yako hata ndo alikuwa anakupigia ukuje ushuke mtoi. Nikamwambia hata sasa hivi nimenipigia nimefanya vizuri, ndo nimemaliza kuoga. Nakuja. Nikaitisha Uber tukaenda. Jamal akatoka home kaa ashadishi. Sasa venye mimi nilikuwa nimefika huko niko Maunenge, nikamwambia mamangu acha mimi nikimbia hapa Bama niume ugali. Akaniambia nikufuate, lakini nikikufuata mara msi atashinda njaa. Acha mimi niende kwa butchery nichukue nyama niekelee, uende ukule basi urudi haraka. Si tunaongea vizuri. Akaenda butchery, mimi nikaenda Bama. Kurudi sikupita, sikuenda direct kwa mama, nikapitia penye Mariam analalanga. Kuchukua Latifa. Kufika naye hapo kwa Mokoro napata Mokoro chini.
Kumbe kuna mtu sijui amemapproach amemuuliza nini, na mamangu hapendi vitu kaa hizo, ni mtu ako na pressure. Sasa aliulizwa hivi akastuka. Kitu ikamshika hapa chini ya kitofu na imemshika. Mi sijui ni nini, sijui ni limonia, sijui. Nikaitisha dawa haraka haraka. Akapewa, akarudisha yote. Na sasa vile anakaa si ni mtu mzima. Akaniambia mi siwezi, siwezi. Nikaona ndafanyaje? Mi nikaona nichukue tu nduthi haraka ya mtu hapo haraka wa mtaa. Nikamkimbiza usi, ameongezwa maji. Nimekaa, nimekaa, giza imenipata hapo. Nimekaa. Nikaambia huyu daktari, guy, atamalizwa sasa. Daktari akaniambia wewe unaweza enda. Alafu akimalizwa ndakupigia simu. Mimi nikaambia Mokorocha niende tu na mtoi home, kesho naenda shule. Sasa niko peke yangu. Nani atashughulikia Jamal shule? Aya, sister yangu pia anakanga sijui aje. Kwani amekuwa mtu mkubwa, mtu hata amezaa. Mimi pekee ndo nani kama ndo naonekana. Haizi kusaidia. Huyo msichana nilimpea hadi simu. Juu hakuwa na simu. Lakini abebi hata kwa mkono. Nilimpea hadi simu Fina, napiga. Fina anaweza piga mpaka simu hiyo ilipuke, ashiki, ananga simu na ako na simu. Mokoro maka ako hapo chini analia kama mtoi, inabidi nitume tu chokora fulani. Unajua nyumba inakaa hivi, enda unitie huyo msichana. Sasa mimi niko huku, si mimi nitaanguka haki. Shida inakuanga gani? Nini inakuanga mbaya? Hakuna kitu mimi sisaidii. Ashiki simu. Sasa mimi niko na mokoro huku, mtoto wangu huku. Aya basi nimemwacha na Jamal na Latifa. Setani anaweza nipigia simu niambie rada sis, nitumie hata so tatu hapo niwapikie, na niko sure mokoro alimuok na hiyo nyama. Nikupika ijapikwa. Aezi pika. Mtoto wangu hivyo akashtuka, akakata mdifu, akasema yeye akuli. Jojo yona shosho yake in that state. Aezi pika ule. Kila kitu ni mimi. Ai. Ndio maana nilikuwa nakupigia. Haki mimi nakwambia nimechanganyikiwa. Hey. Jana tulikuwa vizuri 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 vizuri. Mimi sijuangi, lakini unajua ugonjwa ni kitu ina snap tu hivi. Alafu sasa hii mashida mashida, mimi hata sitaki kwa hey jo, ngori. We. Mimi nakwambia nimechoka. Hata mtoto wangu amefika kama amelala, alikuwa analia. Nimemwambia hata nikutengeneze kitu kule, amekataa, amekataa, amekataa. Nikamwambia basi lala, kesho ndio shule. Mara ananiambia nabuliwa shule, kesho ni itabidi niende tena na yeye, hawezi danganya. Jajua danganyangi, itabidi niende naye niulize teacher shida iko wapi? Hadi sasa hivi nakuongelesha natetemeka miguu.
Nasikia tu kwa sauti yako.
Natetemeka miguu.
Na sasa Mokoro umemwacha hosi.
Hata ndo amenipigia kaniambia ati nimwekee thao. Na mamangu mimi namwambia nitoe pesa upimwe kila mahali. Sasa jua na miaka yake ikisonga, unajua akiendelea kuzeeka zeeka kidogo mashida zinakuanga mingi. Lakini ni kama atakangi. Yaani anaona hata ameenda usi ati ni 1500, ai wamenitisha pesa nyingi. Hapana, afya yako ni kitu ya kwanza bana. Kila saa nimedungwa hapa. Nimedungwa hapa. Sasa nimemwacha vizuri, napata amelala chini, ati chini ya kitovu amedungwa. Inaweza kuwa hata hiyo baridi, si ndio? Baridi. Na mokoro hata nikimwambia nimtoe hapo, nitamuongeleshaje huyo mokoro? Ndafanyaje? Ndafanyaje? Ndafanyaje huyo mokoro? Ndafanyaje? Aski? Hao watu wanaweza fanya hadi mimi nianguke na nduthi. Kuja, sijui, uwe. Sasa hivi unaona na deal naye kidogo anarudi vizuri, kidogo ni Latifa. Hadi siwezi shika do nikae nayo hivi. Ni kama nakuanga tu emergency ndo nangojea. Sisi naye anajifanyanga naenda kazi daily, hata shilingi ananga. Ana. Si bado anaendanga huko. Ananga do. Ile yenye naweza kwambia hata nimejenga hii 5,000 basi nisukume pahali. Ananga.
Kitu itokee sahi ni mimi, ni mimi, ni mimi. Eh? Amenipigia kaniambia sijui ndio amemaliza kumwagia maji. Eh, na siwezi rudi huko, nishafika kuna mtoi. Mimi aki wah, mimi hata namuona kitu. Eh, hadi kesho aki. Na nataka kutravel. Eh, mimi aki ui kitu inaniuma. Naona nikaa niko mwenyewe, nilizaliwa peke yangu, niko na mandugu zuzu. Eh, wako slow, kai hawashtukangi. Kitu inaweza kula mokoro po imalize. Ana beg Mariam, kuja tu unisaidie, kuja tu. Hey. Kama mamangu anaweza kubali tukae naye hapa akubali, lakini mamangu hawezi. Eh? Ama nimkombolee nyumba pale pengie, hawezi. Anasema tu ile mjengo yangu. Si ati simpati. Hata sasa hivi unaona siwezi mpea dope sasa. Heri ni buy vitu mimi mwenyewe. Nilishampea nikaona vile anafanya. Heri ni buy materials. Simpei. Nakwambia mama hawezi toka hapo. Inafaa tuende nawe hapo basi umuongeleshe juu mimi nikaa siongeangi. Ndio hiyo kitu nasema, ndio hiyo kitu nasema. Sasa tuko na matanga bado ya sijui mama Mariga. Watu wa Mudhuro wote si ndio wanaenda hiyo matanga. Eh, kwani hukuona nilikuwa hadi kwa gazeti? Saa hii ugonjwa upuzi upuzi, mtu anazima bana. Hey, mimi naweza anzia wapi? Hey, shindwe katika jina la Yesu.
Nishindwe kabisa.
Hey, mimi nilizaliwa na mazuzu bana. Hakuna kila siku mimi ndo nisimame hivi, mimi ndo shujaa. Ai,
Usichoke.
oh, sichoki lakini hey babes, it's tiresome. This is hey, it's tiresome. Juu at the end of the day I have a kid to take care of. Niko huku, niko huku, niko huku, sinda chizi. Sinda chizi. No matter how, hata ujifanye uko too happy hukui. Hey, sister yangu ndo mwingine. Hata mtoto wake mwenyewe hawezi kumtekea. Sasa unaona kama saa hii mimi na plan ku travel. The best thing I can do niambie teacher wa kina Jamal, abaki na Jamal. Hao watu siwezi wa count on. I'm there because at the end of the day they are my family. But sasa mi naona tu niongee na teacher abaki na mtoi, ndo akirauka anarauka na yeye, nitamlipa. Na hiyo yote ni stress. Ni ngumu bana, ni ngumu. Hata sina mtu wa kuongelesha, nimeona ninge tu live niongee na watu wangu wa live. Sasa juu ndafanya aje?
Kesho takuja tuende tuone. Tutapatana huko after. Unajua sisi tunakuwa tusafiri. Mamangu ndio yeye ananiambia mimi ni sijui anatuma watu wangapi wanakuja, mimi nisimamie fare sure.
Unaenda lini?
Tunakuwa tuende Wednesday, tunatoka Thursday, si ndio?
Hii Thursday inakuja.
Hii kazi ya kesho.
Na mimi nafaa pia kwenda side za Western. Ai ui. My issues ni mob. Acha nikutext WhatsApp. Hao watu wenye wananiambia hapa niandike mboch. Mimi nishaipata trauma na mboch. So sijawahi taka. Nishaiandika mboch nikifanya kazi. Na sikuwa narudi home cause I just had to work. I had to work because at the end of the day nalipia sister yangu sasa shule ya boarding high school. At the end of the day nafaa nilipe mboch. Place mboch anakaa na mtoto wangu lazima nilipe rent, niwabaie food. Na huyu mboch akateka advantage sababu si yuko karibu.
Alikuwa anapea tu Jamal mayai, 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 na si mayai, alikuwa anapika mayai na nyanya. Supu. Supu ndo anapea mtoi wangu. Pambana na hali yako. You choose this life. Okay. Supu ndo alikuwa anapea mtoi wangu ya mayai. Mimi si mbocha iwezi. Ngumu. Ni nani wana ni nini? Wacha nione moderator anafanya kazi. Nikitoka hapa nimbaie breakfast. Sijasema niko na shida. Sijasema niko na shida. I'm okay as you can see me. I'm not begging for money. I'm not begging for bread. I'm not begging for nothing. Issue ni family. I have to take care of my son, of my mom, of my sister, of my sister's daughter, myself. Sister yangu anaishi karibu na mamangu hapa na hapa. In fact, hata pikangi kwa nyumba yake. Anaendanga kukula kwa mama ndo aende kulala. Sawa? Mi niko mbali. Place niko nikipanda Uber nalipa so 6 ndo nifikie mamangu. But the funny part is mamangu akikuwa mgonjwa, mimi mwenye niko hapa nitafika mbele ya sister yangu. Na sister yangu peli yako ni place ya kutembea. I can't drop them. At the end of the day they are my family. Mi sitaipata shida. Ushaisikia penye issue inafika inasemekana pesa isaidii. You have that money but haikusaidii. I know family can drain you, but what can I do? Niliumbwa tu na roho mzuri tu. Siwezi drop familia yangu. Siwezi drop mama yangu niseme akufe. Wacha akufe. Ile siku atakufa ndio utajua umuhimu wake. Pele alinilea akanifikisha hapa, pengine ndo najaribu. Ile kidogo ninacho ndo tunashare. Okay? It's just that what hurts me ni tuko watatu but mi peke yangu ndo nakuanga available. Sijui kama mnanielewa. Brother yangu akwangi available. Hata nikimuongelesha sahi, nikimchat tu sahi, ataniomba do. Na ni mkubwa wangu. Nataka niuze hadi mkundu. Niuze matako ibomoke yote. Mnataka niuze mpaka roho. Nijipeane kwa shetani ama nifanye nini? Ah, what the hell? It's too much. Tuko wengi, tunafaa tusaidiane, tushikane, tusaidiane. Mi siongei vibaya. Tuko wengi. Inafaa tushikane. Nione sister yangu amekaa hii effort. Sijasema ati ni lazima saidie saidia do, saidia do. It is very bad that nafika hapo napata mama yangu akilia anaita sister yangu. And simu, nimepiga simu, nilimpatia simu mpya yenye nilibuyia mtoto wangu achezee. Ni huyo tu alirarua passport. Nilimpatia simu, ako na simu. What is the meaning of mobile phone? Kama huwezi kana hapa ikilia ushike. Kila siku unanga simu. Halo. Hata sasa nikimpigia hashiki. Simu ni ya nini? Siarudishie simu niuze basi. Simu kubwa mzuri mpya. Hata mtoto wangu hajatumia wiki nilimpea. Simu nilikupatia ndo nikipiga ushike. Huyo mamangu mimi sionangi kako vizuri hivyo sana. Anazeeka. Kama siye mgonjwa ni mtoto wa sister yangu. I have to be there. People are different. I don't know how I was created. No matter how you tell me to disappear from their life, it's something I've tried. I cannot. What will I do? What can I do? I have tried. I have tried kuwalenga. Nimeshindwa. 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 Siwezi kuwalenga. Roho yangu ni tofauti. Ningekaa Lakini sasa Jamal shule. Sasa itabidi niraukie huko mapema, si ndio? Eh. Kwa hivyo kesho utalala. Kesho nikikuamsha utaamka, usizime simu. Sister yangu ndo ananibo. Huyo hata simu ashikangi, hata astukangi. Unaona ndio mama hawezi simama, namuinua, ni mzito bana. Amekaa tu hapo. Fanya aje wewe tuende udoze. Ndakujenga. Kesho ndakuja mapema, mtoto wangu akienda tu shule naoga ni muoga. Sawa. Amepewa madawa. Nimemtumia tu do. Fanya aje, wenda tu dose. Ndio kesho nikuamshe, ndakuwa na mashughuli mingi, si ndio? Haya. Sasa kitu ilinishangaza, mimi nikamwambia mama yangu, mimi nimechoka kuishi Mombasa juu nimekaa miaka 3 na inani drain. Nikamwambia mamangu mimi nahamia Nairobi. So this is what I did. Niliambia sister yangu baki Mombasa na mtoi wangu na wako. Mtoto wangu hakuna kazi mingi, Jaju ni mkubwa Jamal. Ukivalisha tu Jamal uniform aende shule, unabaki na wako. Mimi sina kutumia do ya food, au lipi nyumba. Kuna mtu kwa dirisha niko juu. Niko juu mtu hakuna. Nikamwambia aulipi nyumba, mimi ndo nalipa. Baki hapa niende nitafute nyumba Nairobi. Ndio hiyo time yenye niliingia live, si live, nilijenga video nikasema natafuta nyumba Nairobi. Sijui kama mnakumbuka, kila kitu naendaga step by step huwa nawaeleza. Watu wakaanza kuniambia Fulu kuja hii side kuna maji, wengine hivi hivi, penye watu walisuggest wengi ndo nilitafuta nyumba. Nikaenda Mombasa, nikapata lori, nikabebewa vitu, nikakuja Nairobi. Mimi nilikuja na SGR. Vitu zinafanyikanga. Nimekata ticket ya SGR yangu, ya sister yangu, ya mtoi wangu, wake alipiwi juu ni mdogo. Bahati mbaya ama mzuri, sijuangi. Nasemanga tu bahati mbaya ama mzuri, train ilituacha. Hiyo pesa ikakunywa maji karibia 5000. Ikakunywa maji 5000. Ikabidi niende kwa beshte tu hapo Tao. Nini? Hapo Mwembe Tayari. Nikae hapo, tukakata tena train nyingine ya usiku ile ya saa 4. Tukakaa hapo hadi ifike kitu kama saa 2:30. Ndo tukapanda sijui inaitwa tuktuk ikatupeleka hadi wapi? Mombasa Terminus. Unaona? Hiyo nimekata mara ya pili. Tukaenda tukakuja na Nairobi. Na mimi najua lori iko nyuma inafuata nini? Miritini. Najua lori iko nyuma inanikujia na vitu. Sasa kitu ilinibo. Ilinivunja, ikanitoa roho. Mungu sana nilikaa naye mwezi na nusu ama mwezi 2 kama siko wrong. Ai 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 ai. Alifika tu Nairobi. Aliniongelelea vibaya kwa mamangu. Mimi sijui nini nakwanga mbaya na mandugu kweli. Na bado tu mimi nawasaidia. Hakuna kitu ya kuambia mamangu vitu za ubaya. Na nikiwa hapa Nairobi tumekaa na mamangu hapo before nipate nyumba natuma pesa ya food. Mnatakanga msaidiwe aje? Bado mimi ndo nilimbuyia ID. Hakuwa anapata ID. Sister yangu ni sister yangu but akona jina za Kiislamu. Okay, sawa. Atushei baba. Lakini tunashare mama. Ukiniuliza kati ya baba na mama nani muhimu? Naweza chagua tu mama juu mimi sijui mapenzi ya baba, sijawahi ona baba yangu. Sijui. Mimi najua mamangu ni mamangu na ndo babangu. Mimi sasa najua mama ni kitu ya maana sana. These people can drain you. Hata pesa si shida pale imefika. These people, I'm trying to show them ways. Sister yangu ametafuta ID 1 year party. Nikachukua do. Nikamwambia mamangu chukua hii pesa utafutie sister yangu ID. Sister yangu akapata ID. Nilipeana do. Despite kuniraruria passport akapata ID. Nikambaia kazi. Though hiyo kazi mpeleki poa. And I had a plan Nataka kufungua shop fulani nimweke, but huyu sister yangu anakuanga weird. Sijui anataka nimfanyie aje. Ni sister yangu mdogo. Naweza tamani tu achanuke kama mimi. Ashike hiyo barabara. Sijazaa watoto wawili, niko na mmoja. Niko na mtoto mmoja na nimechanuka. Mbona yeye hachanuki? Mbona sister yangu hachanuki? Kwani aliumbwaje? Na mimi niliumbwaje? Mbona mimi ni mgumu? Mbona mimi na fight? Mbona mimi na fight? Mbona mimi si lose hope? Nikienda mahali kubuy kitu na wabaia wote. Wote. Nywele wote. Hata yeye. Hata kama havai wig nampea do, enda ushukwe. Mtoi wake smart. Wote. Nyumba yenye sister yangu anaishi nilimwachia mimi. Time I was hustling very hard. Vile iko hivi nilitoka hadi manguo zote. Zote. Nikaanza zero kubuy nguo. Zero. Nikaanza zero. Achanuki. She's too slow. I need her to be on my pace. Ni ngumu kusaidia mtu hataki kusaidiwa, ni ngumu. Sasa mamangu anamuita, nisaidie, nisaidie, aonekani. Huyu msichana kichwa ni ngumu. Mamangu pia ni mzee, amezeeka saa hii, anaweza kuwa na 45, 46. Ama huyo si mzee. Acha Mungu. Acha nipigie mamangu. Sasa unaona hata hawezi pika. Hata angepika mami apate hata food kidogo. Yaani damn, this is too much. Acha nipigie mamangu tusikie vile anasema. Koja ni follow ni follow. Kichwa inaniuma, nasikia kung'oa hii wig na iko na glue hapo mbele hata haijainuka. Nasikia joto. Damn. Hey. Mimi nimeacha tu mamangu akiwa sawa. Hivi ndio wazazi wanaweza fanyianga mtu haki. Naenda hivi narudi napata mambo sijafurahia. Ah, mi hata brother yangu siwezi mhesabu. Nimetoka tu hapa kusema huyu brother yangu nikimuongelesha hivi ananiomba do. Na ni brother yangu mkubwa. Anaomba hadi mamangu, si unisaidie hata 500. Huyu ni nani? Hey Siri,
Aha.
call mama. Siwezi kuwa at least kwa mama yangu. If only there's a way I can help my mother, maybe ni meet sister yangu. But mamangu anapenda msichana wake juu ni last born. It's too hard. Ukienda kusaidia tu mamangu wachi sister yangu anakataa, hawezi kubali. I'm too scared. I'm scared. Kitu ikifanyikia mamangu mimi sijui naweza fanya aje. I'm trying. Hata Mungu unaona, I'm trying. Wachana na wote. Siwezi acha mamangu. Mama ni mama. Mwamishe by force. Mtu anafanya aje? Naenda na lori nabeba vitu. Oi jamani, ishi na mamako haizi kubali. Haizi kubali. Hii nyumba ni kubwa, hata hiyo bedroom nyingine jamaa lalalangi na iko na hadi mattress, kitanda, drink water, labda nikunywe tu pombe. Ai, mbona washiki simu? Mama yangu Anakaa na sister yangu, si mbali mbali. Huwezi saidia mama yangu ati ama niseme tu baba, nimeinua mkono. Ama mnasemanga aje? Because I have tried hadi kuwalenga na nikashindwa manzi. Disappear 4 months. Hata nijaribu kubuy namba ingine, ndapata tu nimewatafuta mimi. Sasa unaweza choose you mamako akiwa mgonjwa. What if something happened? I will forever blame myself. I will hate myself. It will be here. It will be my fault. How do you deal with that? Guys, do you always see me with my mom? Ile nikifika hapo nakuwa na furaha. Do you see me with my mom? Hey, me, I can't omit my mom. This is too hard to handle. Aki, mamangu ashiki simu. Hata mwenye alikuwa karibu naye ashiki. Guys, let me just sleep. I'm tired for today. Hello. Mbona mami ashiki simu? Amefika home. Na wewe ubebange simu, mtu akikupigia asikukose. Umeenda ukaichukua. Kumbuka tu wewe uko karibu na mami. Mi niko mbali. Sasa nampigia namba yake ni user busy.
Kwa nini tangu tu hapa amelala tu akija usiku.
Unamuona aje?
Amelala.
Sasa na venye nimemchukua nikampeleka usiku na tofauti.
Amekuja tu akatapika kidogo akalala.
Ametapika. Kaa tu na yeye. Juu mi aki mi nachanganikiwa. Niko tu ni kama naona niko peke yangu na tuko na wewe. Ekanga tu simu hata hapo pale unafulia. Unaona venye alikuwa anakuita. Unajua mami anakuwa mzee. Kitu kimfanyikia unajua mimi ndajiblame. Achanga kuweka simu mbali. Nilikupea simu mzuri. Simu inafanya kazi. Usiweke hiyo simu mbali, nikikupigia ushike. Huyu mama anakuwa mzee. Sasa sisi ndo anaangalia. Ni mimi nimekuja napata tu anakuita tu. Umsaidie. Amekupigia, amekupigia mpaka akashindwa. Sasa mimi nafika napata amelemewa. Naambiwa naumisha. Hebu uone mkoro wako.
Pia hiyo saa angekuja huko usiku.
Nani? Huyo pia ni mtu unahesabu. Hata sasa hii nampigia, juu napigia mami simu iendi, nampigia huyo ashiki hata simu. Mimi unajua hadi mimi naweza chizi walai. Ya nani? Mami anakuwa mzee. Mimi unajua naogopa. Vitu zinafanyika fanyika saa hizi walai. Unasikia tu mtu alikuwa anamwona kifua shiti imefanyika. Mimi naweza tu jichukia. Na nikiambia mami akuje akae hapa hataki. Atoke kwa baridi. Mbona nakatalianga hapo?
Mzima unasema.
Mi sijui, amewekewa tu dawa karibia 2 hours, si tulitoka kitambo. Nimekaa hapo nje nimekula na maumbu. Hey, nikaona masaa inaenda na mtoto wangu anafaa kwenda shule. Ameona hivyo ameshtuka.